Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama na kunifuatilia mahali popote ulipo, nikukaribishe sasa katika siku yetu ya pili ya maombi ya mfungo, tunapoendelea kukamata lango la mwezi wa 9. Tunamtukuza Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu. Leo ni siku yetu ya pili. Basi nikukaribishe ufuatane pamoja nami. Kabla ya kuanza chochote, hebu tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu katikati ya maisha yetu. Tumekuona Bwana ukitupigania, tumekuona Mungu ukitutetea, tumekuona mfalme wa amani ukijishughulisha sana na mambo yetu. Nasi tunazidi kuja mbele zako kwa damu ya Yesu, tukiendelea kuomba toba na rehema mahali popote tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba ukatuhurumie, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana Yesu, sisi tukijitazama tunajiona kabisa hatufai na hatustahili kabisa kukisogelea kiti chako cha neema, lakini wewe Mungu umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, tunakuhitaji tena siku ya leo, uwe nasi na zaidi ya yote tuwezeshe kuomba tukauone wema wako na fadhili zako. Karibu Roho Mtakatifu, uwe nasi na utuongoze katika hatua zote, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa wangu, nikukaribishe sasa ufuatane nami kwenye maombi haya. Nilisema tutakuwa na maombi ya mfungo ndani ya siku 7. Tunaomba kwa ajili ya lango la mwezi wa 9, tukiomba neema ya kutusaidia kuzaa na kuongezeka, lakini ndani yake tukiungamanisha na maombi ya kuombea wahitimu wa darasa la 7. Watoto wetu wanafanya mtihani darasa la 7 tarehe 10 mpaka tarehe 11. Kwa hiyo na sisi tuwekeze kuombea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikukaribisha ufuatane pamoja nami. Na kwa nini sasa nataka uone, jana tulikuwa na shukrani, tukaweza kukamata lango, tukasemesha tuliyoyasema, na leo tunaendelea na maombi yetu. Nataka nikuonyeshe kwa nini nimesema tunaomba kwa ajili ya lango la mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mwezi wa uzao, lakini watu wengi tumezaa vitu vingi, yani tumefanya vitu vingi, tumeanzisha vitu vingi, hivyo vitu haviongezeki, hivyo vitu havikui, tunajikuta tunabaki hapo hapo, tunabaki hapo hapo katika kiwango hicho hicho. Kama ni kiwango cha kiuchumi, kiwango cha kifedha, tuko vile vile, kiwango cha kiroho tunabaki hivyo hivyo, kiwango cha yani maendeleo yako unajikuta yako vile vile, hausogei au ongezeki. Lakini nataka nikuonyeshe kitu. Angalia na mimi kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28. Mstari wa kwanza 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Yaani Mungu alitanguliza baraka, ndipo anawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaachilia baraka, ndipo anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo alishaachilia mtaji wa sisi kuongezeka. Asingesema, yani angesema nenda mkaongezeke, tungekuwa tunajiuliza tunaongezeka kwa namna gani? Lakini alitanguliza kwanza mtaji wa kwamba akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo baraka ya kuongezeka ninayo, baraka ya kuongezeka unayo wewe mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuzaa na kuongezeka. Kila ninachokifanya ninatakiwa kuongezeka. Nikianzisha mradi fulani, nikianza nikiwa na labda mtaji wa shilingi 10,000, lazima ndani ya siku mbili tatu nione mabadiliko. Nimetoka kwenye 10,000 nimekuja kwenye 50,000, nimetoka kwenye 50,000 niko kwenye laki, nimetoka kwenye laki mpaka milioni, milioni, milioni 100. Hivyo maisha ndivyo yanavyotakiwa kwenda, kwa sababu yeye alitanguliza baraka ukiwa ni mtaji wa kutuwezesha. Naweza kusema ni kama nguvu ya kutuchochea, ni kama nguvu ya kuchachua, ni kama mbolea aliyoiweka kwenye mbegu aliyoiweka ndani yetu. Maana kila mmoja anayo mbegu ndani yake, una uwekezaji wa kiungu ndani yake ambao huo ndio unaomwezesha yeye kuzaa na kuongezeka, kwa sababu anasema kila mmoja alimleta kwenye kitabu cha Mathayo. Ngoja nikusomee huo mstari, kitabu cha Mathayo ile 25. Mathayo sura ya 25, neno la Mungu linasema Mathayo 25 ule mstari wa 15. Mathayo 25 mstari wa 15 anasema, akawapa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo akasafiri. Kila mmoja alipewa kwa kadri ya nini?
Ya uwezo. Umepewa kwa kadri ya uwezo wako, nimepewa kwa kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo kile ambacho amenipa ndani yangu kwa kadri ya uwezo ndicho alichokuwa anakiongezea baraka ya kwamba hiki kitu ambacho nimekiweka ndani ya huyu mtu kiende kuzaa na kipate kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposimama tunasema tunaomba kwa ajili ya lango la mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa umebeba nini? Mwezi wa tisa umebeba kuzaa, na sio tu tuzae, tuzae na tupate kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukiangalia kwenye kile kitabu cha Waefeso, Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa tumebarikiwa baraka zote, baraka zote, sio moja mpendo wangu naye nitazama, sio moja, ni baraka zote. Kwa hiyo kama tumebarikiwa kwa baraka zote zote zote, kwa hiyo tunatakiwa kuongezeka. Hizo baraka zote hazitakiwi kuishia kwenye kiwango fulani, lazima tuzae na kuongezeka. Neno la Mungu linaniambia yeye Mungu anatutoa utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo kama yeye anatutoa utukufu hadi utukufu, ni lazima mimi na wewe tupate kuongezeka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Lakini kwa nini tunatakiwa kuomba maongezeko? Kazi ya adui ni kuua yale maongezeko. Kazi ya adui ni kuzuia kule kuongezeka. Anaweza asiharibu mtaji, lakini akaharibu kile kinachozaliwa. Maana kile kinachozaliwa ndicho kinachonifanya mimi niweze kuongezeka na kubadilika kutoka kuwa mtu fulani na kuwa mtu fulani. Haleluya. Sijui kama umenielewa hapo. Adui anachodili nacho kwa mtu, anadili na kile kilichozaliwa. Anaweza akashindwa kuzuia mimi kuzaa, lakini akanizuia nisiongezeke. Namaanisha nini? Angalia na mimi kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza. Nataka nikupe tu mistari michache ili tunapokwenda kuomba, uombe ukiwa unaelewa kwamba natakiwa kuomba nini, yani niwekeze nguvu zangu wapi. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34. 34 mpaka 37 anasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, nalimkamata, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake na kumrukia, umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Pointi yangu iko kwenye mstari wa 34. Anasema hivi, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Alipokuwa akija simba au dubu kumkamata mwana kondoo, kumkamata mwana kondoo. Simba na dubu walikuwa wakamati kondoo, au unaweza kusema walikuwa wakamati mama kondoo, walikuwa wakamati baba kondoo, wanakamata watoto wa kondoo. Ina maana wanakamata kile kilichozaliwa. Simba na dubu wanakuja kula kile kilichozaliwa, ambacho ndicho kinaleta maongezeko, kwa sababu walikuwa ni kondoo wawili, dume na jike. Walipozaa yule mtoto ndiye anaongezeka, wanatoka kuwa wawili wanakuwa watatu, na maana yule mtoto tena atazaa na wenyewe waongezeke. Kwa hiyo adui anachodili nacho ni kuzuia yale maongezeko. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nafikiri sasa hapo umeanza kunielewa. Kwa hiyo adui anachodili nacho, anadili na maongezeko. Yaani unaweza ukasema biashara ninazo, lakini sisi tunachotaka, tunataka kuona matokeo. Amen. Tunachotaka tunataka kuona kilichozaliwa, tunataka kuona maongezeko, tunataka kuona ustawi, na hicho ndicho Mungu anachokitaka, kwamba anapokuweka mahali aone kuna vitu umevizaa na hivyo ulivyovizaa vimekaa sawa sawa. Na kitabu cha Yohana ile 16 mstari wa 15 anasema 15 16 anasema, sio ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo ili na Mungu anipe au anizidishe ni pale nitakapoweza kuzaa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo adui anachodili, anadili kupambana na maongezeko yetu, kutuzuia sisi tusiongezeke. Ndio maana nimesema tunapoomba katika lango la mwezi wa 9, tunachodili nacho ni sisi kuongezeka. Unaposema naachilia damu ya Yesu katika lango la mwezi wa 9, ni ili hiyo damu ya Yesu inisaidie mimi kuongezeka. Mungu akanifanikishe katika mambo yote. Na hayo mambo yote sio tu niishie kuanzisha mradi, sijui nimefungua duka, hilo duka lisiishie kuwa duka moja, maduka yaongezeke. Haleluya.
Hata mtoto unapomzaa, usipoona anapiga hatua, unakuwa na maswali mengi. Kunaona kwamba hapa kuna kudumaa. Kwa hiyo Mungu hataki kuona udumavu ndani yetu, na ndio maana alitubarikia ili kile mbegu yake ile aliyoipandikiza ndani mwetu iweze kuzaa. Amen. Anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ninachokiomba ndani ya mwezi wa 9, mtu wa Mungu, ninachokuombea, ninachojiombea, Mungu atupe kuongezeka. Tutoke kwenye kiwango tulichopo, tuwe watu fulani ambao mbingu zitajitukuza na kumshangilia Mungu kwamba kuna watu pale walipoanzisha kitu fulani kimeongezeka. Mtu wa Mungu, maongezeko yako ndiyo yanayompatia Mungu sifa. Maongezeko yako ndiyo yanayomuinua Mungu. Ninapokaa katika kiwango kimoja, inaonekana Mungu wangu hawezi, lakini ninapofanya vitu vikaleta matokeo na vikaongezeka, Mungu wangu anaonekana anaweza. Amen. Na ndio maana hata ufalme wa giza unawekeza sana kuonyesha vile vitu wanavyowapa wa ufalme wao, ili tuone kwamba kule wanaweza, ili tumwamini Mungu wao au tuiamini miungu yao. Lakini nilichokuja kukwambia mtu wa Mungu, Mungu wetu anaweza. Sisi kazi yetu ni kuomba malango yetu yawe wazi, ili apate kutuletea huo utajiri wa mataifa, ili yeye apate kujitukuza, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yake na maarifa anatoa yeye. Anasema kwa hekima yake wafalme wanatawala. Wewe ndiye mfalme, kwa sababu alimwaga damu akakununua wewe, akakuita jina la kuwa kuhani na mfalme. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimesema kuzaa kwako ndiko kunako kubadilisha wewe. Yaani vile unavyozidi kuongezeka ndivyo unavyotoka kwenye kuitwa mtumwa, ndivyo unavyotoka kuitwa maskini, ndivyo unavyotoka kuitwa mtu fulani, unapandilishwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinachonibadilishia mimi jina ni yale maongezeko yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini unapoomba sasa utaomba kwa makini, kwa sababu ukiwa unajua ninachopambania ni mimi kuongezeka, na adui anapambana tusiongezeke. Hicho anapambana nacho sana ili sisi tusiongezeke. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka ile 19, Luka 19, ukisoma kuanzia mstari wa 13, ngoja nisome kuanzia mstari wa 13. Luka 19 mstari wa 13, naanzia hapo. Akasema akawaita watu 10 katika watumwa wake. Naomba ukamate pointi. Aliwaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akamwambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia. Wakatuma ujumbe kumfuata na kusema, hatumtaki mtu huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Aliyoipata. Anataka kuona faida. Anataka kuona faida kwenye kila unachokifanya. Mungu anataka kupata faida, anataka aone faida. Mtu wa Mungu, sikia nikwambie, faida unayoipata wewe unapoona unainuka, wewe ndio unayefaidika, si ndio? Napojenga majumba mazuri, ninapokuwa na miradi mikubwa, mimi ndio nafaidika, lakini sifa zinamrudia Bwana, na Bwana ndicho hicho anachotaka kukiona kwetu, tukifaidika, tukiinuka, tukizaa, tukiongezeka, ili yeye apate hizo sifa. Kwa hiyo na kuzimu inachopambana nacho ni ili kwamba sisi tusionekane kwamba tumeongezeka, tuonekane kwamba hatujaweza, ili Mungu wetu asipate hizo sifa, kwa sababu Mungu anapojipatia sifa ndipo watu wengi wanamfuata. Maana anasema akiinuliwa juu anawavuta wengi. Kitendo cha mimi kufanikiwa, kuzaa na kuongezeka, Yesu wangu atatukuzwa na watu wengi watamfuata. Kwa hiyo kuzimu inachopambana nacho ni ili wewe usifanikiwe, usiongezeke, watu wasimfuate huyo Mungu wako, waanze kuonyesha ya mazingaombwe ya ufalme wa giza, watu wengi waende kuangamia katika ufalme wa giza. Nataka nikwambie siri hii, ufalme wa giza na ufalme wa mbinguni, falme zote mbili zinafanikisha watu wake, zinawatajirisha kabisa watu wake. Lakini utofauti wetu uko hapa. Mimi Paulo anamuuliza Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Tutapata nini? Mungu anamwambia, Yesu anamwambia, tutapata mara 100 duniani na mbinguni uzima wa milele. Kwa utofauti wetu uko kwenye hii sentensi kwamba duniani mara 100, mbinguni uzima Wa milele. Wa ufalme wa giza wao wanapata duniani mara 100, lakini hawana uzima wa milele. Kwa usije ukadanganyika kwamba mbona na wao wana vitu. Ni kweli wanavyo, sijakataa, lakini ni nini baada ya hapo kupata hivyo vitu? Itatufaidia nini tukapata vitu vya duniani lakini tukakosa uzima wa milele? Kwa hiyo nisikwambii kwamba usiombe ili ufanikiwe. Omba sana, kwa sababu kuomba kwako kufanikiwa ndipo kunakompatia Mungu wako sifa na watu wengi wakamfuata. Wanaokwenda kwenye madhabahu za ufalme wa giza ni kwa sababu kuna vitu walivyoviona. Haleluya. Kwa unataka uone, anasema aliwaita wale watumwa aliowapa zile fedha ili aone faida walioipata. Mungu wetu si Mungu wa hasara, wapendwa wangu, na ndio maana alitubarikia akasema tuzae na kuongezeka. Yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Yeye ndiye atufundishaye ili tupate faida. Kwa Mungu anataka tuone faida, kupata kwetu faida, yeye anapata kutukuzwa. Haleluya. Mstari wa 15 anasema akaja, mstari wa 16, akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, na uwe na mamlaka juu ya miji 10. Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa jina la Yesu, kila roho zilizoamriwa kula riziki zetu ili tusipate chochote, maana Wamidiani hawakuwasazia Israeli riziki wayo yoyote, walichukua vitu vyote, walichomba kila kitu cha kwao. Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho ndani ya mwezi wa 9, roho yoyote iliyoinuliwa ili kula baraka zetu, kutuzuia kuongezeka, kutuzuia kuongezeka, hizo roho zilizoachiliwa ili kuzuia maongezeko yetu, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu, napangua hizo roho, napangua hizo roho kwa jina la Yesu, napangua kila roho inayokula bidii zetu. Baba, tuna bidii nyingi lakini matokeo hakuna. Kwa jina la Yesu Kristo, kama ambavyo Simeoni alisema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na tusipate kitu. Baba, kwa jina la Yesu ninakataa, hatutafanya kazi za kuchosha mwezi wa 9, hatutafanya kazi za kuchosha. Baba, kazi zetu zinabarikiwa, kazi zetu zinaongezeka, maana ulishaachilia baraka ukasema nimewabariki, zaeni mkaongezeke. Kila kinachokula baraka zetu, piga hayo magonjwa, piga maroho yote yaliyoachiliwa, roho za hasara, roho za madeni ndani ya mwezi wa 9 hazina mamlaka, hazina mamlaka. Toka, achia maisha yetu, toka, achia mikono yetu, achia bidhaa zetu, achia miradi tuliyo nayo, achia familia zetu. Hayo magonjwa yanayokula pesa wakati wa kuinuka, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga hayo maroho yote yanapanguliwa, hayo maroho yote yanapanguliwa. Achia miradi yetu, achia familia zetu, achia biashara zetu, achia uzao wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Hao Midiani hawakuacha riziki ziwazo zozote juu ya Israeli. Kila kitu kinachokula riziki zetu, toka, achia kwa jina Yesu. Achia mwezi wetu wa 9, achia mwezi wa 9, achia malango yake, achia kuta zake, achia mwezi wa 9 kwa jina la Yesu Kristo. Riziki zetu zinaachiwa, maongezeko yetu yanaachiwa, biashara zetu zinaachiwa, makampuni yetu yanaachiwa, huduma zetu zinaachiwa, watoto wetu wanaachiwa, ndoa zetu zinaachiwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naenda kinyume na kila shauri la uharibifu, shauri lolote la kichawi, shauri lolote la waganga, shauri lolote la watesi ambalo limeachiliwa. Baba, naenda kinyume nalo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rama sekeriando ropo kosakatayam imandorobosaka, sawa sawa na Ayubu 5:12 anasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kutimiza makusudio yao. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninatengua kila mashauri ya wadanganyifu, mashauri ya waganga, mashauri ya wachawi, mashauri ya warozi, mashauri ya washirikina, kila mashauri ya wataabishaji dhidi yetu kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 9, hayo mashauri yao juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya watoto wetu, juu ya huduma zetu, wewe Mungu unayetangua katika jina la Yesu, Baba, yatenguliwe mashauri yao, hiyo mikono yao haitayatimiza kile walichokikusudia. Kilicho kibaya hakitafanikiwa dhidi yetu, hakitafanikiwa mwezi wa 9, hakitafanikiwa. Ninakikataa kwa jina Yesu. Ninasemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, iachie kwa jina Yesu. Isitoe chochote cha uovu, isiruhusu mabaya kupenya, isiruhusu ajali, isiruhusu hasara, isiruhusu mauti, isiruhusu magomvi, isiruhusu mafarakano, isiruhusu chochote kutoka kambi ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeye anatangua mashauri ya wadanganyifu, hayo mashauri yao Yanatanguliwa kwa jina Yesu. Hayo mashauri yao yanatenguliwa leo, yanatenguliwa leo, yanatenguliwa. Hayo mashauri juu ya kazi zetu, hayo mashauri juu ya ndoa zetu, hayo mashauri juu ya biashara zetu, hayo mashauri juu ya utumishi wetu yanatenguliwa leo, yanatenguliwa. Hiyo mikono iliyonyoshwa haitafanikiwa, hiyo mipango yao haitafanikiwa, maana imeandikwa sawa sawa na Matendo ya Mitume ile 12, anasema panapo majira yale yale Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hiyo mikono iliyonyoshwa ndani ya mwezi wa 9 ili kututenda mabaya na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, hiyo mikono inavunjwa. Hiyo mikono ya wachawi, hiyo mikono ya wenye ila, hiyo mikono ya watuchukiao inavunjwa, mikono yao inavunjwa hiyo mikono. Piga hiyo mikono. Yeye anabatilisha mashauri ili mikono yao isipate kutimiza kile walichokikusudia. Kwa damu ya mwana kondoo na haribu uharibifu wao katika jina la Yesu. Kila uharibifu uliopangwa juu yangu na familia yangu, juu ya uzao wangu, juu ya watu hao, Baba, katika jina la Yesu, kila uharibifu, maana imeandikwa uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu, chochote kilichonenwa kinyume na Mungu aliye hai, Baba, kwa jina la Yesu natengua hayo maneno, nabatilisha mashauri yao kwa damu ya Yesu. Kila uganga na uchawi uliofanyika kwa siri na kwa wazi, wakaroga ndoa zetu, wakaroga kazi zetu, wakaroga huduma zetu, wakaroga watoto wetu, Baba, imeandikwa hakuna uganga wala uchawi. Tunakataa uchawi, tunakataa uganga, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunapasua viungo vyao, maana Mungu anasema yeye yuko kinyume cha ilizi zao ambazo kwa hizo wamenasa nafsi za watu zilizo za thamani. Kwa damu ya Yesu Kristo nachoma mailizi yao, nachoma mailizi yao. Baba anasema yeye ni Mungu asiyesikia sauti za waganga, hata kama wakifanya uganga kwa ustadi wao. Rima saka yando, sawa sawa na Zaburi 58:5, rima saka yama oria masaka, anabatilisha mashauri ya waganga, anabatilisha uchawi wao, anabatilisha mashauri yao. Kila walichokinena kinabatilika, hakitafanikiwa, hakitatokea, hakitakuwa. Romo saka, hayo maneno yao yanaharibiwa, yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Yeye anatia waganga wazimu, anatia waganga wazimu. Maarifa yao yanageuzwa kuwa ujinga, uchawi wao unakuwa ujinga, urozi wao ukawa ujinga, wakawe kama makapi mbele ya upepo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ramasakayama kinda ramasaya, chochote kilichopangwa kinabatilishwa leo. Watoto wetu wanaachiwa, biashara zetu zinaachiwa, ndoa zetu zinaachiliwa, uzao wetu unaachiliwa, maisha yetu yanaachiliwa, mifugo yetu inaachiliwa, miradi tuliyo nayo, chochote tulicho nacho, huduma zetu zinaachiwa. Rama sakayama rimo sikiriando, napangua kabisa kila uchawi dhidi yangu, kila uchawi dhidi ya watu wao, kwa damu ya Yesu. Haribu uchawi wao, haribu uganga wao, haribu ushirikina wao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pasua vibuyu vyao, pasua viungo vyao, pasua kwa jina la Yesu. Peleka moto wa Bwana, teketeza huo ushirikina wao, peleka moto. Yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao. Kwa jina la Yesu. Anasema sawa sana Isaya, atapita na fagio la uharibifu. Peleka hilo fagio, lifagie uganga wao, lifagie uchawi wao, lifagie urozi wao, lifagie ushirikina wao. Linapita hilo fagio, linapita, linafagia uganga, linafagia uchawi, linafagia urozi, linafagia ushirikina ulioachiliwa dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya uzao wetu, dhidi ya kazi zetu, dhidi ya huduma zetu, ili tusifanikiwe. Kwa damu ya Yesu Kristo. Vinafagiliwa hivyo, tunaachiwa kwa jina la Yesu. Mwezi wa 9, sikia, sisi ni wa kuongezeka, hatutarogeka kwa jina la Yesu, maana hakuna uganga dhidi yetu, hakuna uchawi juu yetu, hakuna urozi juu yetu. Yote wanaoshindana na Bwana wanapondwa kabisa. Chochote kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu, juu ya elimu ya Mungu juu yetu, wachawi wanaoinuka wapondwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Wanaachia vya kwetu, wanaachia miradi yetu, wanaachia kazi zetu, wanaachia ramasheketayama ramashando rima sakarama korea rika sakarama. Kwa jina la Yesu. Baba anasema kwenye kitabu cha Waefeso ile 6:16, anasema mwenyewe, anasema rimasaya rebo sikirimamando ramashatayama imandorobosaka, anasema twaeni ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtazima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Nazima kila mishale, nazima kila mishale, nazima kila mishale, nazima kila mishale, nazima kila mishale. Hiyo mishale ya adui juu yangu, hiyo mishale juu ya watu hao, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya huduma zetu, juu ya watoto wetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mishale inazimwa, nazima mishale ya magonjwa, nazima mishale ya ajali, nazima hiyo mishale kwa damu ya Yesu Kristo. Siku kwa siku napeleka damu, ninazima hiyo mishale, ninazima hiyo mishale, ninazima hiyo mishale. Mishale ya magonjwa inazima, mishale ya ajali inazima, mishale ya hasara inazima, mishale ya kukataliwa na kuchukiwa inazima kwa rama sana rima sakarama. Mishale ya mafarakano inazimwa, rimosaka inazimwa hiyo mishale, inazimwa mafarakano kwenye ndoa, mishale yote inazimwa, mishale yote inazimwa, mishale yote inazimwa. Koria masaka yama rama sikiriando rima sakayanda, kwa damu ya Yesu Kristo ropo kosaka. Baba, tunaomba utuwezeshe Bwana, makusudio yako na mapenzi yako ndani ya mwezi wa 9 yatimizwe juu yetu, yatimizwe juu yetu, yatimizwe juu yetu kwa jina la Yesu. Anasema mapenzi yako yatimizwe Baba, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe kwenye biashara zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye huduma zetu, kwenye afya zetu. Baba, nakuomba katika jina la Yesu, mapenzi yako yatimizwe. Tunakataa mapenzi ya adui, tunakataa makusudio ya adui, tunakataa mashauri yao. Tunaomba mapenzi yako, tunaomba mapenzi yako, mapenzi yako e Bwana. Umesema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mapenzi yako ni sisi kuona tukifanikiwa, mapenzi yako ni sisi kuona tukiinuka. Hayo mapenzi yako Baba, katika jina Yesu. Umesema zaeni na mkaongezeke. Hayo ndiyo mapenzi yako ndani ya mwezi wetu wa 9, kuona tukiongezeka, kuona tukizidi, kuona tukistawi. Rima saka ya imandarabasaka. Baba, mapenzi yako juu ya kazi zetu Yesu. Baba, mapenzi yako juu ya huduma zetu, hayo mapenzi yako juu ya utumishi wetu, hayo mapenzi yako juu ya biashara tunazofanya, juu ya elimu za watoto wetu. Baba, mapenzi yako yatimizwe. Riba shenda ya mama imando ribo saya, hayo mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo. Rama sikiriando rama saka ya mando riko sikiriando, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naomba e Bwana ukatupiganie, ukatupiganie dhidi yao wanaotuvizia, wanaotuwinda, wanaotuvizia ndani ya mwezi wa 9, hao wanaotuwinda. Mungu mtakatifu, kila wawindaji wanaowinda hatima zetu, wanaotuwinda tusifanikiwe, ninakuomba e Bwana, ninakuomba Yesu, ninakuomba Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wapo waviziaji wanaotuvizia ili tusifanikiwe, wapo wanaotuwinda sawa sawa na Waamuzi ile 16 mstari wa 2, anasema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamzingira, wakamvizia, wakamvizia usiku kucha. Baba, nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, wote wanaotuvizia, wote wanaotuwinda, wote wanaotuvizia kwa damu ya Yesu Kristo wapigwe leo, wapigwe kwa jina Yesu, wanatobolewa macho, wapigwe upofu, hawatatuona, hawatafanikiwa. Wanaotuwinda, wanaotutegea njiani ili kutunasa kwa damu ya Yesu, maana walimvizia usiku kucha katika lango la mji, wakanyamaza, wakasema tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutakapomuua. Na kataro ya mauti, na kataro ya mauti ndani ya mwezi wa 9 hakuna mauti. Wote wanaotuwinda, wanaowinda kutuua, wanaowinda kuua ndoa zetu, wanaowinda kuua kazi zetu, Baba, kwa jina la Yesu, hao wanaotuwinda kutuua, wandaribasaka oria masaka yando, wanaotuvizia, wanavizia hatima zetu, napeleka moto, napeleka moto na upanga wa Bwana, malaika wa vita, pita fyeka, pita fyeka, pita fyeka, watoe hao wanaotuvizia njiani, wanaotuwinda ili tusifanikiwe, ili tusiongezeke. Baba, ulimwambia Koreshi utakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipo paruza. Baba sawazisha, Baba sawazisha, nenda mbele yetu, ondoa waviziao, ondoa waviziao, ondoa wanaovizia hatima zetu, wanaovizia ndoa zetu, wanaovizia biashara zetu, wanaovizia huduma zetu, wanaovizia elimu zetu, wanaotuvizia ili tusiongezeke, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe na kuondolewa, wapigwe hao rimasaka yando, wanapigwa hao wanaotuvizia, wanapigwa, wanaotuvizia wanapigwa, wanaotuvizia wanapigwa, wanaotuvizia katika jina la Yesu. Rimasaka ramakoria rimasaka, wanaotuzingira pande zote, tunatuma malaika wa Bwana, fyeka, fyeka, fyeka njia zao, piga upofu macho yao, hawatatuona. Tutapita katikati yao, tutapita katikati.
Yao ndani ya mwezi wa 9. Baba, tunaomba neema ya kuzaa na kuongezeka, tukapite katikati yao, juu ya wanaotuwinda, juu ya wanaotuvizia, tunapita katikati yao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, tutenge na mawazo yao, tutenge na mawazo yao, tutenge na mawazo yao, kila mawazo mabaya, maana imeandikwa tunaangusha ngome na kila mawazo yaliyoinuka na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Baba, mawazo mabaya, wale wanaotuwazia mabaya, wanaowaza kutuua, wanaowaza tuangamie, wanaowaza kutuharibu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, imeandikwa, najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yesu, unatuwazia mema, tutenge na mawazo mabaya, tutenge na mawazo mabaya, sawa sawa na Yeremia 29 ile 11. Tutenge na mawazo mabaya, tutenge na mawazo mabaya, tutenge nayo he Bwana, hao walioinuliwa na ufalme wa giza kufanya vita nasi, Baba ukatutenge nao, Yesu ukatutenge nao. Rama shendere masaka rima kasaka ya romo saka mando robo saka, tutenge nao Bwana, wako njiani wanatuvizia wakati wa mapambazuko, wakati wa kuongezeka, wanavizia kula vile vinavyozaliwa, wanavizia kula ile faida yetu, wanavizia kula vilivyozaliwa, wanavizia faida. Rima seke yando rima saya, napiga hiyo roho ya hasara, napiga hizo roho, napiga kwa jina Yesu. Rimo seke yama imando robo saka, kila kinachovizia, kila kinachovizia wakati wa kuzaa, wakati wa kuongezeka, kama Daudi anasema yule simba na dubu walikula mwana kondoo, walikamata mwana kondoo. Kila vinavyokula vinavyozaliwa vinapigwa kwa jina Yesu. Hiyo roho ya mapoza, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya ukame, hiyo roho ya utupu, toka, achia kwa jina Yesu, toka, achia mwezi wetu, achia siku zetu, achia masaa yake, achia mikono yetu, achia miguu yetu. Baraka zetu zinaachiliwa, macho yetu yataona fursa, masikio yetu yatasikia vizuri, miguu yetu itamiliki. Tunakataa kuwa kama watumwa. Anasema utakuwa mtumwa, mtu asiyekuwa na kikao duniani, kwa jina la Yesu. Tunakataa kuishi maisha ya kutangatanga. Ndani ya mwezi wa 9 miguu yetu itasimamishwa panapo nafasi, inaondolewa miguu yetu kwenye utelezi, inaondolewa miguu yetu mahali ilipopotezwa, inarudishwa tena, inarudishwa tena, inarudishwa tena kwenye nafasi, inarudishwa tena. Rima saka yando, mikono yetu itakusanya, haitatawanya tena kwa jina la Yesu Kristo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na bomoa kila madhabahu, madhabahu za giza zilizoinuliwa, zilizojengwa kwa ajili ya kutulaani, kila madhabahu ambazo zilizojengwa ili kutulaani na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, sawa sana kitabu cha Hesabu ile 22 na ile sura ya 23. Baba, katika jina la Yesu, rima sekeria mando rama sikiria ndoromokoria rika saka, ile Hesabu 22 na mstari wa 6 anasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza nipate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kwamba umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Kwa jina la Yesu tunakataa, hakuna atakayetulaani, hakuna atakayetulaani mwezi wa 9. Anasema labda nitawaweza, hatutawezwa kwa jina la Yesu. Hakuna atakayetuweza, hakuna atakayetuua, hakuna atakayeharibu maisha yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo laana zao, hizo laana zao, hizo laana zao zipigwe kwa jina la Yesu. Kila laana inapanguliwa, kila laana inaharibiwa, laana zao. Anasema njoo nilaanie waliopanga kutulaani, walioinunuliwa ili watulaani, kwa jina la Yesu napiga, kwa jina la Yesu napiga, kwa jina la Yesu Kristo. Anasema nitawaweza, hakuna atakayetuweza, watoto wetu hawatawezwa, huduma zetu hazitawezwa, kwenye biashara zetu hawatatuweza kwa jina la Yesu. Mungu, tupe nguvu za kushinda, tupe nguvu za kushinda, maana tunayeweza mambo yote katika wewe Bwana ututiae nguvu. Tutie nguvu Masia ribo saka ramasiki, tutie nguvu rima saya rapa kora masaka, tutie nguvu, tuwezeshe, tutoe kwenye laana zao, tutoe kwenye laana zao wanazotengeneza.
Kwa jina la Yesu. Anasema wana nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema labda nitawaweza nipate kuwapiga na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Na achilia damu ya Yesu kwenye siku zetu, kwenye malango yetu, kwenye kazi zetu, juu ya majina yetu, juu ya miili yetu, roho zetu na nafsi zetu, kwa damu ya Yesu. Na nyunyiza damu ya Yesu kama ambavyo Bwana alimwambia Musa, paka damu kwenye mimo ili yule mharibu akiona damu hatoingia na alitawapata pigo liwalo lolote. Kila aina ya pigo lililowazwa, lililopangwa, lililoandaliwa ndani ya mwezi wa 9, kwa damu ya Yesu napangua hayo mapigo, ninapangua. Maana nasema labda nitaweza nipate kuwapiga. Hakuna pigo litakalofanikiwa, hakuna pigo litakalofanikiwa juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu. Ninakataa pigo lolote lililopangwa. Damu ya Yesu iharibu, damu ya Yesu itengue, damu ya Yesu iharibu. Rimo saka juu ya malango ya ndoa, juu ya malango ya kazi, juu ya lango la afya, juu ya biashara zetu, juu ya huduma zetu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya pigo na haribu na batilisha, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Anasema niwafukuze, hakuna atakayetufukuza, hatutaondoshwa, hatutaondoshwa. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 6 anasema ndipo niliposema sitaondoshwa, sitaondoshwa, sitaondoshwa. Anasema pale nilipofanikiwa nikasema sitaondoshwa, hakuna atakayetuondoa, hakuna atakayetuondoa mwezi wa 9, hakuna atakayetuondoa, hakuna atakayetufukuzisha kazi, ndoa zetu hazitavunjika, watoto wetu hawataharibikiwa, biashara zetu hazitakufa kwa damu ya Yesu. Hatuondoshwi sisi, hatuondoshwi, maana Bwana ametufanyia nafasi, maana Bwana ametufanyia nafasi. Hatutaondoshwa ile kwamba tumepata neema ya kuona mwezi wa 9. Hakuna laana, hakuna pigo, hakuna atakayetufukuza wala kutuondoa katika mwezi huu wa jina la Yesu Kristo, bali tutafanikiwa sana, bali tutafukuza, tutafanikiwa sana. Anasema nitawapiga ili niwafukuze watoke katika nchi. Hatutaondolewa, hatutaondolewa, hatutaondolewa kwa damu ya Yesu. Hizo laana zao zinaharibiwa, hizo laana zao kwa jina la Yesu, hizo laana zao zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua na sadaka walizozitoa, ninazipangua, ninaziharibu. Sadaka zote zinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Sadaka za kondoo, sadaka za mbuzi, sadaka za ng'ombe walizozitoa ili tulaaniwe, ili tusifanikiwe, ili tusiongezeke, hizo sadaka zinaharibiwa sawa sawa na kitabu cha Hesabu 23 ule mstari wa kwanza anasema Balaam akamwambia Balaki, nijengee madhabahu 7, uniandalie hapo ng'ombe waume 7 na kondoo 7. Basi ya Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki akasema, akatoa sadaka ya ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Hizo madhabahu zote tunazivunja, tunazibomoa, tunaziharibu. Kila madhabahu inayotuzuia kuongezeka, inayozuia maongezeko yetu, wa hizo madhabahu walizotoa sadaka ili si tulaaniwe, ili si tusiongezeke, madhabahu zao zinavunjwa, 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 zinabomolewa. Maana Bwana amesema hii ndiyo amri na hukumu nitakayotunza kufanya katika nchi awapayo Bwana Mungu kumiliki. Anasema vunjeni madhabahu, ninazivunja madhabahu zao, ninaangusha na ngome zao, nakata ashera zao, nachoma kwa moto sanamu zao, mailizi yao, vibuyu vyao, viungu vyao, ponda kabisa, ponda kabisa. Haribu madhabahu zote ziharibiwe, zivunjike zote, zivunjike zote, zibomolewe. Mwezi wa 9 tunaongezeka, mwezi wa 9 tunaongezeka. Kila kizuiacho kinatoka leo, kinatoka. Tunatoka kwenye madhabahu, tunatoka kwenye madhabahu za kichawi, madhabahu za waganga tunatoka, tunavunja vunja, tunabomoa na mahali walipopatumikia hiyo miungu yao. Romo sikirimando resa karamasiki riko korobosaka ramashando resa karamasiki rimasaka ramakoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naondoa kila kilicho cha kwangu kwenye hizo madhabahu. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu, ondoa vilivyowekwa kwenye hizo madhabahu. Jina lako liondoe, kazi yako iondoe, ndoa yako itoe. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema nikaona chini ya madhabahu roho za watu waliochinjwa kwenye madhabahu, chini ya madhabahu. Wenda kuna ndoa yako, ndiko kuna biashara yako, ndiko kuna maongezeko yako, ndiko kuna watoto, ndiko kuna ndoa, ndiko kuna afya, ndiko kuna hiyo miguu, ndiko kuna figo zinazoferi, ndiko kuna hiyo miguu inayovimba, wamekamata wamepeleka chini ya madhabahu. Bomoa hizo madhabahu, toa vya kwako, toa maongezeko yako, toa wateja wako, toa jina lako, toa mme wako, toa watoto wako chini ya hizo Madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kila kichwa cha kwetu kwenye hizo madhabahu. Rima sakara makorea, na watoa watoto wetu, natoa ndoa zetu, natoa hiyo kazi, natoa fedha zangu, natoa huduma yangu, natoa kwa jina la Yesu Kristo. Piga miungu yote ya hizo madhabahu, piga hiyo miungu, piga kabisa miungu yao. Rama sekeriando kanda rabasaka, hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Miungu yote ihukumiwe, miungu yote ihukumiwe. Bwana alihukumu miungu ya Misri akawatoa Israeli salama. Acha miungu yote ihukumiwe ili tutoke salama kwenye madhabahu zao. Acha miungu ihukumiwe ili maongezeko yetu yaonekane, ili tupate kuongezeka. Hiyo miungu inahukumiwa, hiyo miungu inahukumiwa. Tunatoka na mali zetu, tunatoka mwezi huu, tunatoka na ustawi wetu, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka na vya kwetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 9 hatutatoka patupu. Mwezi wa 9, sikia kama Bwana alivyowaambia wana wa Israeli waende kwenye nyumba za Wamisri, watake fedha, watake. Anasema mtafadhiliwa na wala mtatoka patupu. Nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na ndani ya mwezi wa 9 hatutatoka patupu, tutafadhiliwa, tutabarikiwa, tutainuka, tutaongezeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama yule mwanamke aliambiwa nenda katake vyombo vingi na wala si vichache. Ndani ya mwezi wa 4 wa 9 tunataka vingi, hatutataka vichache. Tunaongezeka sana, tunainuka sana, tunastawi sana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, umesema e Bwana, wewe unaongoza hatua zetu, ongoza hatua zetu, ongoza hatua zetu, ongoza hatua zetu. Kila iliyo haki yetu haitapindishwa, hatutapishanishwa na fursa, hatutapishanishwa na fursa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ongoza hatua zetu, ongoza e Bwana, na ukaziimarishe, imarisha hatua zetu na ukatuongoze sawa sawa na Zaburi 37:23. Ongoza hatua zetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, na kwenda kinyume na kila mateso na magonjwa na uharibifu na mauti nina vilivyoandaliwa kututesa mwezi huu, kututesa mwezi huu, kututesa mwezi huu. Maana imeandikwa, Bwana atakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili, hayatainuka tena mara ya pili, hayatainuka tena nani mara ya pili. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana Bwana atakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Acha mateso yakomeshwe, hayo mateso yanakomeshwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mateso yanakomeshwa, mateso yanakomeshwa, hayatainuka tena mara ya pili. Rimo sakarama, riko sakarama, anakomesha magonjwa, anakomesha mafarakano, anakomesha chuki, anakomesha hasara, anakomesha mauti, anakomesha kuchukiwa na kukataliwa, anakomesha kusahaulika. Acha tukumbukwe leo, biashara zetu zikumbukwe, CV zetu zikumbukwe, uwezo tulio nao uonekane katika jina la Yesu. Maana anasema nuru yenu iangaze mbele za watu, watu wakayaone matendo yenu mema. Acha nuru ikatuangazie, acha nuru ikaangaze mwezi wa 9, acha nuru iangaze, watu wayaone matendo yetu mema, tupate kuongezeka, watu waone bidhaa zetu, watu waone miradi yetu, watu waone uwezo tulio nao, Baba mtakatifu, ili tupate kuongezeka katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, wewe uliyesema utatutofautisha na mataifa, tunaomba ndani ya mwezi wa 9, achilia utofauti, achilia utofauti. Ni miezi 8 imepita, Mungu tunakushukuru, lakini ndani ya mwezi wa 9 Baba, achilia utofauti, tukauone hata sisi kwa sisi kwa macho, tukaone utofauti ya kwamba umetubariki, ya kwamba Bwana umetuongeza, ya kwamba Bwana umetuzidisha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu unaenda kutofautisha, ninakushukuru kwa sababu unaenda kutofautisha katika jina la Yesu. Sante Roho neema na kweli, sante Mungu wa milele, sante Baba, maana tutakuwa wa tofauti kiuchumi, tutakuwa wa tofauti Baba, kifamilia tutakuwa wa tofauti, kwenye afya tutakuwa wa tofauti, kifedha tutakuwa wa tofauti. Unaenda kufanya vitu vya tofauti katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Karibu Roho Mtakatifu, ukatuwezeshe tena, ukatuwezeshe tena. Rima saka rama koria riko korobo saka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendo wangu, mtazamaji wangu, acha tuombe sasa kwa ajili ya watoto wetu wa darasa la 7, kwa ajili ya wahitimu wa darasa la 7. Na leo mstari utakao tuongoza ni ile Zaburi 32, Zaburi 32 mstari ule wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Hebu tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu, na pia tumwambie Mungu Tumeweka watoto wetu mikononi mwako, wafundishe wewe, washauri wewe, waongoze mwenyewe. Jicho lako Mungu lisitoke juu ya watoto wetu. Lakini usisahau kusemesha zile siku tarehe 10 na tarehe 11. Hiyo siku utakachokiamuru wewe ndicho kitakachokuwa. Kuzimu ikiwahi, tutajikuta watoto wetu wanaharibikiwa. Twende mbele za Bwana. Baba mtakatifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru mfalme mwema, tunalibariki jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa ukuu wako. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako unaishi. Asante kwa sababu unatenda. Heshima na mamlaka na nguvu ni za kwako kwa ajili ya watoto wetu wa darasa la 7. Tunawaleta mbele zako Mungu kwa moyo wa shukrani, uliyekuwa naye toka darasa la kwanza, ukawa nao darasa la pili, ukawa nao darasa la tatu, ukawa nao darasa la nne, ukawa nao darasa la tano, ukawa nao darasa la sita, ukawa nao darasa la saba. Na leo Mungu amebakisha wiki moja, Mungu amalize masomo yao ya miaka 7. Baba tunakushukuru, maana watoto wetu hawakuharibikiwa, watoto wetu hawakuangamia, umekuwa pamoja nao, si kwa ujanja wetu, si kwa fedha tulizotoa kwamba tumewapeleka shule nzuri. Ni wewe Bwana uwalindaye, ni wewe Mungu umewaokoa, ni wewe Mungu umewanusuru na mauti, ni wewe umewaepushia ajali, ni wewe Baba umewasaidia, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana kwa ajili yao na walimu waliowafundisha na wote waliohusika katika miaka yao 7. Baba tunakushukuru, ndipo tunawaleta mbele zako mikononi mwako kwa majina yao, tunawaleta mikononi mwako. Ninasi kwa neema yako na kwa damu ya Yesu. E Mungu mtakatifu, umesema Bwana utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea na jicho lako likitutazama. Baba tunaweka watoto wetu mikononi mwako, tunaomba waonyeshe njia, tunaomba uwashauri. Ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya woga, ondoa Bwana. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaomba e Bwana, damu yako ikanene mema, damu yako ikanene mema dhidi yao e Bwana, waepushie magonjwa, waepushie uharibifu ndani ya hizo siku mbili ambazo watafanya mitihani. Tunaziweka wakfu, tunawadhabihu mikononi mwako Baba. Tunakusihi mtakatifu, ukahusike juu ya watoto wetu, ukahusike juu ya watoto wetu. Hakuna mtoto hata mmoja atakayeharibikiwa, hakuna mtoto hata mmoja atakayekufa, hakuna mtoto hata mmoja atakayefeli, hakuna mtoto atakaye mmoja atakayejinyonga. Tunakataa mashauri ya kuzimu dhidi ya watoto wetu Baba, katika jina la Yesu ninaweka mikono yangu juu ya watoto wote ambao wazazi wao wametuma majina yao ili kwamba waombewe. Damu ya Yesu Kristo Mungu inayonena mema ikanene mema, maana imeandikwa tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nami naweka mikono yangu juu ya majina ya watoto wote wa darasa la 7 ambao wanaenda kufanya mitihani. Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, Baba ni Tanzania, watoto wote wa Tanzania wote wanaenda kufanya mitihani wa darasa la 7. Yesu, Tanzania, sikia neno la Bwana ya kwamba utawasaidia watoto wetu, hautawaacha waangamie, hautawaharibia, bali watafanikiwa. Wewe Tanzania mama, tetea watoto wetu ndani ya siku ya tarehe 10 na tarehe 11. Tunanyunyizia damu ya Yesu, tunakamata malango ya tarehe 10, tunakamata malango ya tarehe 11, siku yote, asubuhi, mchana na jioni. Tunakomboa masaa na dakika zake, tunapangua kila roho ya mauti. Anasema umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza, ili waovu ipate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe mbali naye. Kila uovu na uharibifu, kila ratiba za kipepo zilizopangwa kuharibu watoto wetu. Tanzania sikia, hautapitisha mauti, hautapitisha ajali, hautapitisha magonjwa, hautapitisha chochote kibaya kwa ajili ya watoto wetu, hakitapita kwako. Kwa damu ya Yesu Kristo watoto wetu watakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watafanikiwa sana, wataelewa, watakuwa vichwa na wala sio mkia, watakuwa na amani, maana amani ya Bwana ikawakalie juu yao. Anasema watoto wetu wote watafundishwa na Bwana na amani ya mioyo yao itakuwa nyingi. Tunaomba hiyo amani yako, tunaomba hiyo amani yako iwakalie juu yao. Roho ya hofu na woga tunang'oa ndani mwao, tunang'oa ndani mwao kila roho inayojiinua juu ya elimu ya Mungu ndani yao. E Bwana Baba, ninapangua hiyo roho inayojiinua ndani yao katika jina Yesu. Napangua kila kilichoandaliwa ili kuwavuruga ndani ya siku za mitihani. Hofu ninang'oa, magonjwa nang'oa, mauti nang'oa, usaulifu nang'oa kwa jina la Yesu. Tunawapatanisha na wasimamizi wa mitihani, tunatakasa vifaa vyote watakavyovitumia, tunatakasa na vyakula na maji, kila kitu watakachokitumia ndani ya hizo siku. Na kuanzia sasa tunawaweka wakfu, tunawaweka wakfu, tunawazingira kwa ukingo wako kila upande, Kwa ukingo wako kila upande. Baba, walinde, uwafanikishe, uwabarikie, uwainue Bwana, maana umesema mshike sana elimu, siache akaenda zake. Baba, kwa jina la Yesu, wewe uliyeahidi watoto wetu kuwa vichwa, acha wawe vichwa hawa, acha wafanikiwe hawa, acha wasome na kufaulu, acha wafaulu sana, wapangie shule nzuri, waweke panapo nafasi kwa ajili ya kusudi lako. Kwa jina la Yesu, hakuna mtoto hata mmoja wa darasa la saba atakayefeli, hakuna mtoto hata mmoja wa darasa la saba atakayeugua wakati wa mtihani, atakayeshindwa kufanya mtihani wake. Tunawaficha damuni mwako Kristo, tunawaficha mibawani mwako, tunawaficha mikononi mwako Baba. Wafiche na uwategenyeze Baba, wafiche na uwafiche, wafiche Yesu, wafiche robo saya, wafiche watoto wetu wanaotakao kwenda, walioko dei, waepushe na ajali, waepushe na ajali, waepushe na ajali katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, ninakusihi Kristo Bwana, ukasimame mwenyewe, ukadhihirike mwenyewe, ukatende mwenyewe, ukafanye mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi wazazi, e Bwana, tunawaweka watoto wetu tukiwaombea neema ya kufaulu sana, tukiwaombea neema ya kuzidi sana, tukiwaombea neema na utulivu na afya njema, pamoja na wasimamizi. Hizo siku tunazitakasa na kuzificha kwa damu ya Yesu. Watoto wetu wawe salama, wapate kufanikiwa na kukumbuka vyote, maana umesema yule Roho aliye msaidizi atawakumbusha, atawafundisha na kuwakumbusha yote. Baba, wakumbushwe. Roho Mtakatifu uwe juu ya watoto wetu na ukawakumbushe yote waliofundishwa. Roho ya usahaulifu tunang'oa ndani mwao, tunafungua akili zao wapate kukumbuka. Damu ya Yesu kuanzia utosi hadi wayo wa miguu, damu ya Yesu kwenye fikra na akili zao, katika jina la Yesu. Baba, wawezeshe watoto wetu wapate kufaulu na kufanikiwa sana. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unaishi. Tunalibariki jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaficha maombi yetu damuni mwako Yesu. Kila tulichokiomba ukatukirimie sawa sana kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakutakia siku ya pili njema ya maombi na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini nikukaribishe wewe unahitaji kitabu. Tuna kitabu cha Uzao Wangu Urithi Wangu, ni kwa ajili ya kuomba na unapata maarifa kwa habari ya watoto. Kuna vitu vingi vya kujifunza, na pia tuna kitabu cha ushuhuda hapa. Anasema Mungu leo ndio mwisho, tumemaliza kazi, ni yale matendo makuu ambayo Mungu alipata kutenda kwenye maisha ya kwangu. Kwa hiyo ukisoma unauona ukuu wa Mungu. Lakini pia tuna kitabu hiki kingine cha Ukombozi Wangu, Ukombozi wa Uzao, jinsi ya kutumia maombi na sadaka kuwakomboa watoto wetu. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambao unahitaji, utapata namba ziko hapo kwenye skrini yako, utatupigia simu na tutajua namna ya kukufikishia hicho kitabu. Lakini pia kuna maombi zaidi ya 100, maombi ya kimkakati kwa ajili ya ndoa. Komboa ndoa yako kwa jinsi ya maombi, kataa ndoa ya machozi. Kwa kuna maarifa mengi ya kukusaidia kama mwanamke na namna ambavyo unaweza kuomba na kusimama kwenye ndoa yako. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awatunze. Tukutane tena siku ya kesho kuendelea na mfungo. Funga na uombe, lakini nikusi usiache kuandaa sadaka yako ndani ya maombi ya lango, usiache kuachilia sadaka yako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Kwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Bye bye.